Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawakaribisha Watanzania wote pamoja na nchi za jirani na wale wote wanaowiwa kuja kushiriki mashindano haya ya Mbeya Tulia Marathon yatakayofanyika tarehe 6 na tarehe 5 kwenye viwanja vya Sokoine jijini Mbeya. Katika mashindano yetu kuna mashindano ambayo yatakuwepo hapo yaliyoandaliwa, ni mashindano ya mbio za ndani na mbio za nje. Lakini tuanze kwenye mashindano ya mbio za ndani. Kuna mashindano ya mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Mbio hizi zitachezwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 2022 katika uwanja wa Sokoine. Lakini kuna mbio za kilomita 42, kilomita 42 ambayo tunaita 42.2 kiriadha zaidi, na 21.1 kilomita ni mbio zingine, na vile vile kilomita 5 fun run. Hizo nazo zitachezwa siku ya tarehe 7 ambayo ndio itakuwa hitimisho ya mbio zetu za Mbeya Tulia Marathon. Tukienda kwenye viingilio, kwenye mbio za uwanjani pamoja na fun run kiingilio ni 30,000. Lakini kwenye mbio za 21 na 42 itakuwa kiingilio 35,000. Zawadi. Mbio za uwanjani kutakuwa na washindi watatu. Mshindi wa kwanza atapata 500,000, mshindi wa pili atapata 350,000 na mshindi wa tatu atapata 150,000. Hao washindi wa mbio za uwanjani. Lakini kwenye mbio zetu za ni mbio za kilomita 21, mshindi wa kwanza atapata zawadi milioni 2 na mshindi wa pili atapata milioni 1 na mshindi wa tatu atapata 700,000, mshindi wa nne atapata 400,000, mshindi wa tano 200,000, mshindi wa sita mpaka wa 10 watapata 100,000 moja. Hizo ni mbio za kilomita 21. Lakini tukija kwenye mbio za kilomita 42, mshiriki atakayeshinda atapata milioni 3 mshindi wa kwanza, na mshindi wa pili atapata milioni 2, mshindi wa tatu atapata milioni 1, na mshindi wa nne atapata 500,000, na mshindi wa tano atapata 300,000, na mshindi wa sita hadi wa 10 atapata 140,000. Hizo ni zawadi zetu za mashindano ya Mbeya Tulia Marathon. Lakini vile vile kuna swala la usajili, namna ya kujisajili, mitandao, tuna website. Kwa hiyo mtu akiingia kule anaweza kapata form ambazo form tayari zimeshaandaliwa, kwa hiyo zitakuwa kule, akiingia anaweza kajirejista kutumia form. Vile vile kuna vituo vyetu, kuna Uyole, branch ya Uyole ambao tutafanya registration pale. Kuna Tulia Trust Kyela, kuna Lightness ambayo yupo soko la Mwanjelwa, soko jipya la Mwanjelwa, pia kutakuwa na kituo chetu pale, na kuna Friends of Dr. Tulia nao wapo pale Mwanjelwa, au nao watakuwa wanatusaidia kusajili. Vile vile kuna mawasiliano ya simu ambao wanaweza wakasajili kupitia hiyo namba ni 076 067, narudia tena hapo kidogo, 0767 860 515. Hiyo namba vile vile unaweza ukajirejista kutumia namba hiyo. Vile vile kuna account namba ambayo ni 0150 22 67 66 000 Tulia Trust. Hiyo nayo mtu anaweza akatumia kwa ajili ya usajili. Na kauli mbiu yetu inasema tunaboresha miundombinu ya elimu na afya. Karibuni sana. Kitu kingine, tutaboresha barabara zetu. Yaani mbio ambayo ilikuwa inaenda kule chini haitaenda kule chini, zote zitaenda upande mmoja. Hayo ni maboresho ambayo tumeyafanya kwa mwaka huu. Mingi tunakuwa hatuna uelekeo wa kwamba tufanye hiki tufanye hiki. Kwa hiyo tunakuwa na mambo mengi ambayo tunashindwa kuyatatua. Kwa hiyo tutazidi kupanga moja baada ya nyingine, tutakuwa tunawasaidia. Kila mchezo lazima tushirikishe. Uhujumu sio kwamba tunawahujumu watu wa kutoka nje kwamba hatutaki washiriki, na wenyewe tunataka washiriki, lakini kuna vigezo na masharti. Kwa hiyo wao wanatakiwa waombe ruhusa kwenye nchi zao na waje watu watatu watatu kila event. Wakifanya hivyo hatuna shida na hicho kitu. Lakini tunakuja swala lingine la kuibua vipaji. Katika mbio hii ya Mbeya Tulia Marathon ni mbio ambayo inaibua vipaji. Kuna wengine tumeibua wameenda kwenye mashindano ya taifa. Sasa hivi kuna mchezaji mmoja kutoka Mbeya ameenda kwenye mashindano, yuko kwenye kambi ya Jumuiya ya Madola ambayo yatafanyika mwezi wa 8 mwaka huu. Wengine wanafanya majaribio kupitia mashindano haya ya Mbeya Tulia Marathon na kwenda kuperform vizuri nje ya nchi. Mfano mzuri Simbu naye alishawahi fika hapa, mchezaji mkubwa, alifika na akashiriki na akaenda kucheza mashindano ya dunia na akafanya vizuri.